Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mambo unapambana nayo kwenye maisha yako, jinsi ya kuweza kuyaacha ni mabaya. Kila ukitamani kuyaacha unashindwa, kwa sababu kitovu kinaendelea kukuunganisha. Kuna vitu vinakuwa kwenye maisha yako upendi kabisa, lakini unashangaa unakataa, mimi sitaki kabisa, lakini vinakung'ang'ania kwa sababu kuna kiunganishi kwenye ulimwengu roho kinaitwa kitovu kwenye ulimwengu ambao kinatakiwa kukatwa. Unakata kitovu, wewe unakuwa wa kwanza kwenye maisha yako kuinua familia. Unakata kitovu cha umasikini, wewe unakuwa wa kwanza kwenye maisha yako, kwenye familia yenu unakuwa wa kwanza kuinuka. Unakata kitovu cha kushindwa kwenye familia, unakuwa wa kwanza kwenye familia kujenga. Unakata kitovu kwenye familia. Kama wao wanakufa mapema, wewe unakata hicho kitovu, unaanza kuishi maisha mengine ambayo sio ya kufa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitovu kinakatwa. Hebu sasa unakata kitovu. Sasa unapokata kitovu, uangalie na watoto wako, uangalie maisha yako, ni mambo gani ambayo yamekuwa yakisumbua kwenye familia, kata kitovu pale. Sasa ngoja nikwambie mambo ambayo yanamsumbua huyu bwana. Kwa sababu Biblia inasema asili yake anatokea katika Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkanaani ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mkanaani anayezungumzwa hapa ni nani? Ukumbuke kabla haijawa nchi ya Kanaani, Kanaani ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanaani ni mtu, ni mtoto wa nne kwenye familia ya baba yake. Unaelewa vizuri? Kabla haijawa nchi ya Kanaani, Kanaani ni mtu. Lakini Kanaani ni mtu wa namna gani? Kanaani ni mtu ambaye alilaniwa na babu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yake na Kanaani, yeye alikuwa ni mtoto wa Nuhu. Alikuwa mtoto wa Nuhu. Biblia inasema huyu baba yake na Kanaani aliuona utupu wa babake. Hebu tusome hilo andiko kwenye kitabu cha Mwanzo kwanza. Nataka nikuonyeshe hapo kwenye kitabu tunakisoma cha Ezekiel. Lakini anapozungumzia asili ya huyu mtu, anazungumza baba wa huyu mtu. Haya mambo yana maana sana. Kuna mambo yanaweza kuwa yanakupata leo hujaelewa chanzo chake ni nini. Lakini unakuta kwenye familia kuna mambo yanaendelea kuwafuatilia, hamjashughulika nayo baada ya kuokoka. Baada ya kushughulika nayo leo upate mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Baada ya kushughulika nayo leo upate mwanzo mpya. Kitabu cha Mwanzo sura Mwanzo 9. Fika Mwanzo 9. Fika hapo kwenye kitabu cha Mwanzo 9. Mwanzo 9. Mstari ule wa 20 anasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani. Huyo ndio Ham baba wa Kanaani. Hapo Kanaani sio nchi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafet. Wakatoa vazi, wakaenda wakalitanda mabegani wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu alipolevuka katika ulevi wake, akajua mambo, akajua Akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema alaaniwe Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema alaaniwe Kanani. Hebu ngoja nikwambie kitu. Huyu Hamu ni mtoto mdogo wa Nuhu. Na huyu Hamu alimkuta baba yake amelewa. Alimkuta baba yake amelewa na baba yake yuko uchi. Yeye Hamu akaanza kushangaa, jamani, mtu mzima unatembea uchi kweli? Hivyo ona mzee uko tupu. Jamani, ngoja niwaite na kaka zangu waone. Akaenda kuwaita, jamani, mzee amelewa, yuko uchi kama alivyozaliwa, njoeni mjionee. Wakasema a. Wakachukua nguo wakaweka mabegani, wakaufunika uchi wa baba yao. Mzee alipolevuka kwenye ulevi, alipolevuka tu akatambua mambo ambayo mtoto wake mdogo amemtenda. Angalia baba anachoanza kukifanya, akaruka kwa watoto wa Hamu. Kwa sababu Hamu ana watoto wanne. Ameruka wa kwanza, ameruka wa pili, ameruka wa tatu, ameruka wa nne. Aliyetenda ni baba. Babu anakuja kumlani mjukuu, sio wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu, akamlani wa nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitu. Fungua tena kwenye kitabu cha Mwanzo hapo hapo. Fungua kitabu cha Mwanzo hapo hapo. Hapo hapo Mwanzo, nenda 10. Mwanzo 10 mstari wa 6. Mwanzo 10 mstari wa 6 anasema hivi: na wana wa Hamu ambaye aliuona utupu wa nani? Wa baba yake. Wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio watoto wa Hamu. Kanani anakuwa ni wa mwisho huko. Sasa aliyetenda makosa ni baba yake. Alipotenda makosa baba, huyu babu yake anaanza kutoa laana kwa Kanani. Anasema alaaniwe Kanani. Kanani analaaniwa, anaenda kuishi kwenye mji wake huko akiwa amebeba laana ya makosa ya baba yake. Swali utajiuliza, kwa nini Kanani alaaniwe? Kwa nini asiwe Putu? Kwa nini wasiwe hawa ndugu zake wengine? Maana yake baba aliporevuka kwenye ulevi wake akatambua mabaya yaliyopo kwa mwanae, akagundua hayapo kwa wajukuu wake hawa wengine, yanakuwepo kwa mtoto wake huyu wa mwisho. Yaani tabia za Kanani zilifanana na tabia za baba yake, ni kitovu. Unaelewa? Baba alipozitafuta tabia kwa wajukuu, kwa mtoto wake huyu Hamu, akuona kwa mwingine, akaona kwa huyu Kanani, akasema alaaniwe Kanani. Sasa huyu tunayemsoma hapa anasema kitovu chako hakikatwa, asili yako kutoka Kanani. Kwa Wakanani kule wakaanza kuabudu miungu ya kigeni. Waamori nao ndio Mungu anasema angalia, namtoa mbele zako Muamori, jihadhari usije kafanya agano na watu wale, lisije kuwa mtego kwako, maana hautamwabudu Mungu mwingine sawa na ile miungu wa Amori walikuwa wanaabudu. Sasa huyu ndio anatoka kwenye asili kwanza Mkanani, kwenye laana, anakuja kwa Muamori ambako ndio kwenye laana tena, anakuja kwa Muhiti ambapo Mungu anasema nitawafukuza watoke mbele yako. Ujaribu kuona atakuwa katika hali gani. Miungu ya Waamori inachangia huyo achukiwe. Sijui kwenye koo uliotokea kwa nyuma, kwa sababu mimi nimerudi nyuma sana hapa. Nimerudi nyuma sana. Niliporudi kwa Kanani hapa anakozaliwa kutokea kwa Nuhu, nimerudi nyuma sana. Kwa maana yake mimi nataka kurudisha maisha yako kule nyuma, ambayo kuna cheni au kuna kitovu ambacho kinaendelea kukuunganisha wewe kukaa kwenye balaa na mikosi, kukaa kwenye shida na matatizo. Unatafuta kwa bidii lakini haupati chochote.
Unatafuta, unatafuta kwa bidii, hamna chochote matokeo. Kumbe kuna kitovu cha umasikini kwenye familia kinachotakiwa kukatwa. Na leo tunakata kitovu chochote kinachokuunganisha na mabaya kwenye familia, kinakuunganisha na mikosi kwenye familia. Hebu sema ninakata. Sema nakata. Sema tena nakata. Mwambie mwenzio, mimi leo nakata kitovu. Chochote kinachokuunganisha wewe na ubaya na uharibifu, unabidii kwenye kutafuta, unatafuta kama tembo, unakula kama sisimizi. Leo tunakata hicho kitovu kinachokuunganisha na kukwama, tunakata hicho kitovu kinachokuunganisha na kushindwa, tunakata hicho kitovu katika jina la Yesu. Sema ninakata. Sema tena ninakata. Sema tena ninakata. Kwa hiyo ujaribu kuona kama huyu wazazi wake wanaungana kwa namna hiyo, anakuwa katika hali gani? Huku kwa mama yake kuna miungu, huku kwa baba yake kuna miungu. Pale alipozaliwa ni balaa, kuna laana. Anazaliwa kwa Mkanaani. Yeye atakuwa mtu wa namna gani? Kwa amezaliwa, amejikuta yeye anachukiwa. Amejikuta chochote anachokifanya hakuna mtu anaweza kufurahia mambo yake anayoyafanya. Ingawa mambo anaweza kuyafanya yakawa mazuri, lakini amejikuta yeye ni wa kuchukiwa. Lakini kumbe ukiangalia kwenye asili kuna mambo na maagano ambayo babu zake walikuwa wanaabudu. Kitovu kinaendelea kumfuatilia mpaka yeye, na ameingia ndani ya wokovu, lakini kitovu hakijakatwa. Ndio maana utakuta kuna watu ambao wako ndani ya wokovu, lakini angalia jinsi atakavyolala, anaota watu waliokufa ndio rafiki, wanazungumza naye. Anawaona watu waliokufa, wanamsisitiza baadhi ya mambo. Anaona marafiki waliokufa, anaona baba aliyekufa. Yaani bado umeunganishwa. Leo tukugawanyishe kama ambavyo kitovu cha mtoto kinadondoka, kama ambavyo kitovu cha mtoto kinakatwa ili mtoto aweze kujitegemea mwenyewe. Na leo Mungu akupe neema ya kujitegemea mwenyewe kwenye maisha kwa jina la Yesu. Akupe neema ya kujiongoza mwenyewe kwenye maisha kwa jina la Yesu. Akupe neema ya wewe kutoka. Biblia inasema mwanamke atamwacha baba na mama, ataambatana mumewe, atakuwa mwili mmoja. Lakini angalia changamoto unaweza kuipata kuungana na mwenzio kuwa mwili mmoja. Kuna kitovu kinakufuatilia kwenye familia. Unaweza kuyakuta maisha ambayo mtu anaishi, maisha ambayo wazazi wake waliyaishi, sio kwa namna nzuri ila kwa namna mbaya. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Biblia tena. Fungua kwenye kitabu cha Ezekiel. Fungua tu kwenye kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel tena.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe mimi hapa. Mungu anataka tukate kitovu leo. Ule mstari Ezekieli hiyo hiyo 16. Ezekieli 16 hiyo hiyo. 16 mstari wa 5 anasema hakuna jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia ulipokuwa katika damu yako uwe hai. Nami nilikuambia ulipokuwa katika damu yako uwe hai. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andiko linaeleza kwamba akati anagaa kwenye tope, Mungu akakutana naye, na alipokutana naye akamwambia wewe uwe hai. Maana yake unamwona huyu alikuwa amekufa. Kitendo cha kutokukatwa kitovu chake, alikuwa amekufa. Lakini utaona andiko nasema jinsi ambavyo mama mtu alivyo ndivyo atakavyokuwa binti mtu. Kwa kuwa mama yako alikuwa ameachwa na kuchukia mume wake, nawe utakuwa vivyo hivyo, kitovu kinakuwa kinaunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie yako mengi ambayo unapitia, ukija kuchunguza katika familia na kwenye maeneo mbalimbali yanayotembea kwenye ukoo wenu, utakuta kuna vitu bado vinakufuatilia. Mungu anapokuwa anakuokoa, haitoshi tu kuokolewa. Nini kinafuata? Unapoingia ndani ya wokovu, unaanza kukata mawasiliano ya mambo mabaya kutoka kwenye kona, kwenye familia. Kukata mambo mabaya ndio nasema kukata kitovu, ambapo kama hakitakufuatilia wewe, kinaweza kuwafuatilia watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii mambo mema, nazungumzia mambo ambayo ni mabaya, ambayo kitovu chake kinatakiwa kukatwa. Vile ambavyo mtoto anakuwa yuko tumboni, anakula kupitia kitovu cha mama yake, anapokea mambo mbalimbali kupitia kitovu cha mama yake, ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, wamenena uongo tangu kwenye matumbo ya mama zao. Maana yake kama mama alikuwa anazungumza uongo, ndio maana nimekuambia kuna watoto wengine ambao wako ndani ya matumbo ya mama yao hawalishwi vizuri, wanayapokea baadhi ya mambo kutoka ndani ya matumbo ya mama zao, unatokea uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 58. Zaburi ya 58. Na ule mstari wa 3. 58 Zaburi mstari wa 3. Biblia inasema, mstari wa 3 Biblia inasema, waovu upotoka kabla, waovu upotoka hata kabla ya kuzaliwa kwao. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Wanasemeje uongo tangu tumboni? Ni kulingana na malezi ambayo mama yuko nayo yanatembea kwenye kitovu. Sasa ukiona tunazungumza kwa habari ya Hamu, tunakuja kuzungumza kwa habari ya Kanani, tunakuja kuzungumza kwa habari ya Wakanani. Wanakuja kutembea kwenye laana kwa pamoja. Ni cheni ambayo inakuwa inatembea kwenye familia hiyo, lakini ni kitu ambacho kiko rohoni. Wamepotoka tangu tumboni, wanazungumza uongo. Sasa uongo haujaanzia tu mtoto amekuwa, kumbe mama yake alikuwa ni muongo, baba yake alikuwa ni muongo tangu akiwa yuko. Ile roho ya kuchukiwa na kukataliwa, kila unapopata nafasi na unapata neema mbele za watu, inakuja roho ya kuchukiwa na kutupwa. Leo tunakata kitovu cha namna hii. Hebu sema ninakata kitovu cha umasikini kabisa, cha umasikini. Manake umekonektiwa na umasikini kwenye maisha. Unaweza kuwa mpambanaji lakini umeunganishwa na roho ya umasikini kwenye maisha. Kama umeunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ni mtu ambaye Mungu tayari, yeye Mungu ndio kimbilio lake, ndio msaada wake. Hawezi kulalamikia ndugu. Hawezi kulalamikia ndugu. Nina ndugu wamefanikiwa sana, wamesoma sana, wana hela sana, hawaniangalia hata kwa jicho la huruma. Kitovu hakijakatwa. Kila memba anajua labda huyu ataniokota, naye anajua labda mjomba wangu wametoka tumbo moja na mama ataniokota, naye anampita. Sasa kwa kuwa kitovu hakijakatwa, utaanza kulalamika. Usilalamike, unaye Mungu leo. Usinungunike, unaye Mungu leo. Kitovu kikikatwa, mtoto ategemea kula kupitia kitovu, anakula kupitia mdomo. Kitovu kikikatwa, mtoto aliyekuwa anakunywa maji kwa kupitia kitovu, leo anakunywa maji kupitia mdomo. Mungu akupatie namna ambavyo wewe utapata kula na kuishi na kushiba. Akupatie namna ambayo utapata afya njema kwenye maisha yako. Akupatie namna ambayo utashinda hata kwenye mazingira.
Wao wafe wanaowaza ufe. Kwa jina la Yesu.
Umejawa na nguvu,
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Alfa na Omega, umeketi enzi Bwana, umejawa mamlaka, unatawala, uonaye siri Yesu, umejawa na nguvu, Alfa na Omega, umeketi enzi Bwana, umejawa mamlaka, Jawa na nguvu.
Katika jina la Yesu. Ninayapokea mema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Yesu
Sema ninayapokea mema kwenye maisha yangu, ninayakataa yaliyo mabaya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
umejawa na nguvu, umejawa na nguvu. Paza sauti yako, mwambie Bwana.